Mzee Masego yuhai? Na itakuwaje lau Kenga atajua kwamba babake yuhai na ni mzee Masego?
Ndio, vipi unamfahamu?
Hapana, simfahamu.
Uko sawa kweli?
Ndio, niko sawa.
Mbona inaonekana kama uko sawa?
Ndio, niko sawa. Nenda zako ndani ukale upumzike huko. Tutachunguzana.
Sawa. Nitia nguo zangu nifulie.
Sawa.
Na yote hayo ni ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Na kama walivyosema kifo hakina huruma. Na kweli kabla sijasahau, mkumbushe Hasani apate kurudisha majamvi pamoja na hivi viti. Angalau tuepuke hiyo lawama.
Ni sawa.
Na basi nao ukienda angalau kuwa basi ukija kija, yani ukija ushaona, angalau tusipate kukusahau.
Nimekusikia.
Sawa, basi mimi nitaondoka kwa vile unajua bado nina mambo pia kwenda kufanya huko nyumbani.
Nakushukuru sana mwenyekiti kwa wema wako. Asante.
Sawa.
Mwenyekiti nisubiri.
Babu mdogo wangu.
Naam dadangu.
Sijui kinachokisikia ni cha ukweli dada wala naota.
Kipi tena dadangu?
Mwanangu Kenga Alinipa habari za kuwa ana rafiki yake huko kijijini Ngori, yuenda akielezwa stori za mzee mwingine eti aitwa mzee Masego.
ana nini? Masego?
Ndiyo, mzee Masego.
Ina maana kuwa huyu mzee hakufa?
Dada, mimi naondoka pia mimi. Nataka kuandamana na huyu mwenyekiti na mazungumzo naye, twende huku tuwazungumza, tukifika huko mbele tuyamalize. Lakini si wajua, mimi naenda nikirudi.
Sawa. Asante sana.
Haya.
Mna mazungumzo gani?
Mazungumzo yetu yajue wewe.
Haya msiba ya maisha ndio mmeanza mazungumzo yenu hapa.
Kila kitu basi.
Watu fukuza kwa.
Ajabu.
Hawa walioambatana kazi yao kuuza mashamba, madalali. Hapa Ngori wametusinya hata sijui wataondoka lini. Afadhali Mungu angewachukua. Lakini tuachane na hayo. Mimi pia nami wacha nikuache mwanangu, ubaki salama na pole kwa msiba. Haya, si unaona Amana anafika kiasi hicho.
Amekuwa.
Kwa hivyo haya ndio maana mama, mimi huwa nakwambia ukiona umeacha mtoto mpaka amekuwa msichana, hiyo ni miaka mingi. Najua umenielewa vibaya juzi, lakini kwa nakukanya. Usiende ukalala huko ukasahau huku watu wazikana.
Haya, nishakusikia.
Kwaheri mama.
Haya, karibu.
Haya, tunaonana.
Haya.
Lakini hayo
Ndio hapo nashangaa. Sijui itakuwaje lau Kenga atajua baba yake yu hai na ni mzee Masego.
Mimi nina wazo.
Wazo gani?
Njoo.
Kweli. Waona hiyo itafanya kazi?
Bila shaka, wewe uniamini.
Acha tuone dada.
Tatu, poleni sana kwa msiba.
Nashukuru sana Kesi, na nashukuru pia kwa ushirikiano wenu.
Msijali kwa hilo. Ila sijamuona Sande hapa. Atakuwa ameenda wapi?
Sande ametumwa dukani na atakuja kama mida ya saa 12.
Sawa, basi atakapokuja mwambie mimi nimeenda. Lakini Nitajitahidi hapa katikati, lazima tuonane.
Sawa Kesi, nashukuru sana.
Sawa. Mimi niwaombeni mbaki salama na nitawatembelea.
Kwaheri.
Wewe Amana, unalizwa na nini hapa? Wakati msiba uliisha jana, wewe unalia nini?
Hapana baba, silii.
Yaani Amana, mimi unanifanya mtoto mdogo hivi? Mimi sijui wewe nani anayecheka ama nani analia. Sasa unalizwa na nini?
Ni Kesi baba.
Kesi ana nini hiyo Kesi?
Nilimuona akizungumza na mwanamke mwingine pembeni.
Yaani wewe Amana umefikia kiwango cha kuniambia maneno ya kipumbavu kama hayo?
Lakini baba, kwa nini kila siku unashindwa kuelewa hisia zangu? Tutaishi hivi mpaka lini? Kwani mimi sifai kujichagulia mwanamume ambaye nampenda?
Ahlan bwana Adamu.
Wasahlan.
Niambie bwana. Mfanyi biashara mashuhuri ndio kutoka mashariki, magharibi, kusini mpaka kaskazini.
Unaona?
Niambie bwana.
Mimi ni nani atakuwa hanijui kijiji kipi?
Sikudanganyi, kwa hapa kwetu. Labda awe ni mgeni ama iwe ya kwamba hajazaliwa.
Mimi naona labda ambaye hajazaliwa, lakini mgeni mwenyewe akielezwa kuhusu mimi atakuwa anijua.
Ni kweli.
Ndio bwana.
Niambie.
Mimi nashukuru, labda wewe unisifie hali zako.
Bwana, mimi iligua panaponiona natoka msibani.
Pole sana. Haya, atakuwa nani huyu ambaye ashatuachia matonge yake ya sima amekimbia?
Mimi ndio na jukumu la kuchagulia wewe mume wa kukuoa, sio wewe.
Lakini baba, ni mambo ya kizamani.
Na mimi nimezaliwa leo. Mimi ni mtu wa zamani, na wewe utaishi na mila na desturi za kizamani. Hebu nenda huko ndani ukamalize kazi zako. Nenda ukaendelee na kazi zako.
Hili ni jambo la msiba, lakini wewe wataka kunichekesha. Pana mama mmoja ajuza kidogo, mwezi uliopita alikuwa kuanzidiwa, na juzi Mwenyezi Mungu akaamua kuchukua mja wake.
Kama mbibi mwache ende, kwa sababu ukipigwa takriban labda shapiga bandali zake 30, atuachia sisi matonge tu yasukume sukume.
Ndio nakwambia. Uache utani wewe.
Unakwenda bana, ndio hivyo. Ndio.
Niambie.
Mimi nashukuru, labda waweza pata mzigo gani pengine wa haraka haraka ili angalau mpate kurudi mjini. Nachoka kuketi huku.
Kwa sasa sikudanganyi. Maembe yapatikana. Matomoko mwitu.
Matomoko?
Nayo.
Hao madude ndugu yangu yatatakikana sana hayo.
Usiniambie. Basi tushayapata.
Ndio. Mimi naona nikachukua huo mzigo na haraka na kipi chengine.
Alafu tukiajaliwa mwisho wa mwezi huu tuna sima nyingi sana. Kwani mahindi haya yatakuwa tayari yashaiva.
Umecheza.
Naam.
Sasa mimi naona cha msingi nikachukua huo mzigo kabla upate mwerevu.
Naam.
Alafu haya maembe unajua nataka kumpelekea jamaa kutengeza juice. Kuna mwingine ananiambia ndio tukapata matomoko mwitu huko. Nikaenda tukapanda juu akakutana mzinga wa nyuki. Wewe sura imebadilika. Mpaka namuuliza yule mwingine yu wapi? Asema ni mimi. Wewe twende. Ah, maembe ni ngoa.
Boribo. Apple. Vishikilo punda, sio vishikilo popo. Vyote hivyo mnaweza kupata.
Dadangu Amina. Niambie.
Poa.
Safi, kwema?
Kwema, nashukuru. Vipi hali yako?
Mimi nashukuru sasa hizi. Matunda matunda sasa hizi.
Kiasi si sana.
Sawa, tengeneza mwili. Nikuulize, huu Kesi pengine amefika hapa nyumbani?
Hapana, hajafika.
Hajafika. Nakuaje tena? Haya, sawa sawa. Ila
Basi kishwa nini hapa?
Si kwa habari ninazozipokea dadangu. Yaani nasikia jana umezua mtiti huko kwa Isa, yani hakukaliki fujo kabisa. Hongera lakini kwa sababu kitendo ulichokifanya jana, moyo ujasiri unao.
Yaani hichi kijiji watu wa Mbeya. Yaani sijaona watu wa Mbeya kama hichi kijiji. Yaani sasa kakaangu ulizipata vipi hizi habari?
Mjomba, hivi mbona ghafla?
Hakuna tatizo, kuja kumuona mamako tena nirudi. Vipi, yuko ndani?
Mama ametoka. Lakini mjomba, mimi nilikuwa najua uko safarini.
Kweli, ila nimerudi.
Basi ni sawa. Hata mama mwenyewe ndio huyo.
Dada, hujambo?
Nashukuru kaka, za safarini.
Mimi nashukuru Mungu, sijui wewe na za hapa nyumbani.
Nashukuru, alhamdulillah, Mungu yuwasaidia kakaangu. Mwenyezi Mungu yuwasaidia.
Jamani, mimi naomba niwaache ili niendelee katika mihangaiko yangu kujitafutia.
Haya mwanangu, ila uwahi kurudi mapema leo.
Mama usijali, nitajitahidi. Mjomba, mi basi acha niwahi. Sasa sijui kama ninakokwenda nikirudi nitakupata ama utakuwa umeondoka.
Kwa kweli sitaki kuambia mimi ni mkaaji. Maana nimekuja ilikuwa niongee na mamako tena nirudi, lakini nikienda sitokaa sana, nitarudi.
Okay, sawa mjomba. Basi kila la heri.
Sawa, pia nawe.
Sawa. Bye.
Haya mwanangu, kuwa mwangalifu.
Haya mama.
Ngoja kaka nichukue mkeka tukae.
Si wajua bwana, siku hizi ulimwengu umekuwa kama kijiji.
Lakini kakaangu mimi nisikufiche tu. Kisicho riziki hakiliki. Hata ukafanyaje?
Ndio nilikuwa nakushangaa wang'ania mtu ambaye yani hana hisia kabisa na wewe ya kutelekeza hisia zako.
Utanikosea heshima.
Nakosea.
Maneno mengine bwana, hebu tuyaache kama alivyo. Sawa.
Sawa, mimi natoka basi.
Chukua basi ndio kila.
Kwa nafikiri utala peke yako maana wewe.
Nakujua tena. Na uoe basi. Si kazi kuja kunishauri shauri tu hapa.
Mimi tena. Amina. Mimi mchumba naye lakini sema tu sipendi mambo yao na kujishaua.
Tamchukua mjomba wako Masego basi. Yaani huku shamba ng'ombe. Baada ya ng'ombe Amina.
Shamba Ng'ombe.
ng'ombe. Amina.
Ng'ombe shamba. Amina.
Sasa.
Mimi natoka.
Haya, kwa heri.
Haya bwana.
Bwana ya kuja hapa maswali maswali. Haya, kijiji nacho watu huambea. Haya, bado lizitoa wapi?
Ana mbe mdogo wangu uliokwenda yakuta huko. Maanake mpo wako Kenga ndio mwanzo anitia tumbo joto.
Dada, hata sijui naanzia na wapi.
Kwa nini kaka?
Chenye ilienda kiona huko sikutarajia kwa macho yangu.
Ndio wazidi kunichanganya kaka. Manake mpo wako Kenga anielezea habari za kuwa na rafiki yake huko juu Ngori wanaifanya naye kazi, amwelezea habari kuna mzee wa visa na mikasa aitwa Mzee Masego.
Mkweli mimi nilienda pako Kongori. Nilipofika huko dadangu, nilijitambulisha kama Mkare. Nashukuru wote walinipokea kwa uzuri na hakuna mwenye ambaye alinifahamu. Ila ukweli dada, Mzee Masego bado yuko hai.
Ya Rabbi, kuisha mimi nitaiweka wapi roho yangu?
Jafari, endapo huu ugomvi wa mjomba Mzee Masego na mama yetu Bisikitu utapata suluhu, naamini sana utaleta amani hapa kwenye kijiji.
Ni kweli kesi unayoyasema, lakini nikuulize, wewe unafikiri kwamba ugomvi utaisha kweli?
Jafari, hivi tangu lini kitu kikawa na mwanzo kisha kikakosa mwisho? Nikuulize, ulishawahi kuamini kwamba itawahi tokea hata siku moja Amina aje kuachana na Isa?
Hapana, kwa sababu kwa jinsi walivyokuwa wakiishi hakuna yote aliyedhania kwamba ingetokea siku moja Amina na Isa wataachana.
Haswa.
Kwa sababu ilikuwa ndoto ya kila mwanakijiji kuwaona wawili hao wakifunga ndoa.
Hata mimi niliamini ya kwamba hawa watakuja kuwa wanandoa.
Ndio hivyo, lakini yameshamwagika.
Si unajua ndoa zenyewe bwana, zafungiwa ndani kisha zinaharibikia nje.
Sasa ukiona cha mwenzako kimenyolewa, cha kwako unajua cha kufanya.
Si kwa maana.
Nakwambia maneno kesi.
Habari zenu?
Salama. Niambie tukusaidieje?
Dadangu, haitakiwi kukata tamaa. Endapo vivita vitakuwa bado viko, basi natekana tuzidi kupambana.
Ni kweli, ila nilizungumza na Tabu akanipatia wazo.
Wazo lipi?
Subiri mdogo wangu, muda ukifika nitakuelezea.
Ni sawa, ila nakuomba usiwe mtu wa mawazo.
Nimekuelewa mdogo wangu.
Ni sawa, nimekuelewa pia mimi.
Samahani, nilikuwa nauliza kama Riziki atakuwa amefika nyumbani salama.
Riziki?
Ndio.
Ama kweli hiki kijiji hakiishi majanga. Una matatizo gani na Riziki wewe?
Samahani jamani. Mimi ni barabara mwenzenu na ningependa zaidi kama nitapata support yenu kwa hili ningeshukuru.
Support tena. Alafu huyu si ndo alimwambia mzee Masego kwamba sisi tumeiba ng'ombe yake?
Hata kwa nani kama si huyu kaka? Yaani Isa wewe bure kabisa yani.
Jamani, Samahani ndugu zangu. Naomba niliweke wazi kuhusu hili swala kabisa. Mimi sikumwambia mzee Masego kwamba nyinyi mlichukua ng'ombe yake. Chenye nilimwambia mzee Masego ni kwamba niliwaona mkiuza nyama sokoni. Na hiyo si kumaanisha kwamba nyinyi ndio waizi wa ng'ombe yake.
Yaani kwa kutuona sisi sokoni tukiuza nyama ndio mwambie mzee Masego kwamba oh, sisi tumeiba ng'ombe. Ah, niambie una matatizo gani na Riziki?
Kwa kweli nimetokea sana kumpenda Riziki. Ila hapo nyuma kumetokea ugomvi sana kati ya Riziki, mimi na Amina. Ndio maana nakuja mpaka hapa niulize kama Riziki amefika nyumbani salama.
Isa, hivi uliona haitoshi kumchezea Amina, sasa hivi kumchanganya na Riziki pia.
Lakini mimi sina maana hiyo. Kesi ndugu yangu, sina nia mbaya na dada yako kabisa.
Kaka, kawaida ya mfamaji tu haachi kutapatapa. Hata kwa Amina ulisema hivyo hivyo Isa.
Sasa naomba nisikilize. Njia uliyokuja nayo hiyo iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani. Na endapo utaendelea, nitakuja kufanya kitu kibaya sana Isa.
Lakini Kesi ndugu yangu, naomba tu nielewe kwa hilo nielewe.
Isa, iwe mwanzo na mwisho kutia mguu wako hapa nyumbani.
Oh, kanyaga kubwa kubwa kusonga mbele.
Ondoka.
Okay, sawa. Acha mimi niende.
Kwa kujifanya kidume hapa.
Nataka nijogoo kijiji.
Huo vipi huyu?
Sande. Tatu. Kidogo kidogo jamani. Tazameni kitu hichi. Unaona? Kitu maridadi, kitu safi. Unaona hapa? Kama hapa kwako likitobolewa kama wewe. Sasa mnacheka cheka nini sasa tena?
Bwana Adam, wewe ni wa kuniuzia mimi maembe kweli?
Wewe uzi una nini wewe? Ama msikuzie wewe nende nikamuuzie nani? Nitafuteni mteja wa kumuuzia.
Adamu.
Wewe unaje mzigo Sande huu?
Mzigo wako uko sawa. Maridadi kabisa, msafi. Lakini nikwambieje? Maembe yako furi mwago mwago nyumbani.
Sasa hiyo furi furi tatizo langu liko wapi mimi hapa? Hata wewe mwago mwago mpanda mpanda. Alafu nyinyi tatizo lenu nyinyi mmezoea kula vitu ambavyo sivyo. Badilisheni vyakula msikie. Embe limelimwa hili, limepanda ndege, limepanda meli, alafu lilikuwa likipandwa na mineral water.
Itikadi zote hizo, maembe ni maembe bwana Adamu.
Tatu, chukua mzigo kabahatishe, utakuja kunitafuta. Usinishukuru saizi, saizi nilipe tu, usinishukuru. Ukenda ukiuza ukimaliza njoo nishukuru.
Kweli mzigo mzuri, lakini hatuhitaji kwa sasa. Wewe songa nao tu mbele ukauze.
Bwana wewe kidogo unazungumza, wewe unajua lugha ya biashara. Mimi naweza fanya kazi na wewe. Tatu. Hebu ngoja nikuulize. Vipi huwezi kunipatia mimi kandarasi niwe nikikuletea mimi samaki, kwa sababu kila siku asubuhi nitakuwa nikikuletea na wavuvi wangu wanavua na machine cut.
Mwenyekiti.
Isa. Marhaba. Nashukuru kwa Mungu.
Nilikuwa naulizia kama Riziki yuko nyumbani kweli.
Isa, kichwa chako chafanya kazi wewe. Wewe ni wakuniuliza mimi mwanangu wa kike?
Samahani mzee wangu, nilikuwa namaanisha Kesi. Samahani sana mzee.
Wanafanya mimi mweu sana. Riziki, Kesi.
Ni mdomo tu umeteleza mzee wangu, nilikuwa namaanisha Kesi kama yuko nyumbani.
Hivi kweli kwanza nikuulize wewe.
Naam.
Mbona sikukuona mazishini?
Kwa kweli siku ya msiba nilikuwa na dharura sana nyumbani kwangu, nisingeweza fika msibani mzee wangu. Ndio maana nikakosa.
Sikiza, kama unavyojua sheria na masharti ya kijiji chetu cha hapa Ngori. Shughuli kama ile ikitokea ni kwamba mbiu ya mgambo imelia na mbiu ikilia pana jambo.
Kabisa.
Watu wote wana kijiji lazima wafike. Pana leo na kesho, usije laumu watu.
Bwana Adam, kwa kweli muda huu hauna bahati kweli.
Kisa
ile biashara yenyewe uliniona nao nikifanya kule. Biashara sasa imekufa.
Mnakula mtaji, mtu hali mtaji. Kula faida tu kidogo, nyingine weka mtaji.
Bibi yangu aliugua akafariki.
Safi, ndio uianzishe wewe vizuri kwa kukuletea mimi sasa.
Siwezi endeleza ndugu yangu, nilikuwa namshikilia tu bibi yangu.
Basi kwa habari za tanzia hizo kila mtu akote yake.
Kama bure mzee. Sisi
unajiachia yani kabisa, Mwanamume mzee unajiachia kwa mambo hayo.
mwenyewe.
Tatu. Hiyo bure keke. Mimi mkishachukua bure mimi ndio kula mtaji.
Sasa kwani
mshaua ya samaki mnataka kuwa ya maembe.
Sawa bwana.
Unaelewa tena cha bure kiko tamu.
Andeni mkapeane bure wewe na furu.
Basi nenda na maembe yako.
Tomoko vipi jamaa?
Hatutaki matomoko, hatutaki maembe, nenda mbele mbele babu.
Nenda ukauze mwenyewe. Wenzetu nyumbani sasa.
Sasa tomoko nitauzia nani? Haya ana soko dukani. Lakini kujisemea semea hii. Zinaletea dhiki sana. Tomoko.
Naelewa mzee wangu. Ila nisingeweza fika tu hiyo siku kwa dharura zangu zilizokuwa nyumbani kwangu. Naelewa sana na pia mimi nilipata uchungu kwa hilo.
Haya.
Naelewa mzee, na naomba unisamehe kwa hilo lenye limetokea na hatajirudia tena.
Bila samahani.
So umenisamehe mzee wangu.
Bila samahani Isa. Wewe fanya adabu kijana, hebu tembeza maguu yako. Kosa adabu. Au usijali baba. Haya, nipe change zangu nyinyi.
Kwani nimekufanyia baya lipi Amana mpaka unataka kuzungumza na mimi?
Wajifanya hujui, si ndio? Kesi leo hujui.
Sijui, niambie. Hebu nisikilize. Kama ni kuhusu ng'ombe ya babako mzee Masego, mimi na rafiki yangu Jafari hatujaichukua wala hatuhusiki na masuala ya ng'ombe.
Sizungumzii ng'ombe hapa. Usijizime data kabisa. Sizungumzii ng'ombe.
Kumbe unazungumzia nini Amana?
Hivi nikuulize Kesi, wewe una biashara gani na ule Tatu?
Tatu. Mimi na Tatu hatuna biashara yoyote.
Mimi na Tatu hatuna biashara yoyote. Na jana nilivyoona mwazungumza pembeni pale msibani.
Oya, mkuu. Mimi una wasiwasi gani? Nakuita tangu huko bana uli. Ukitembea kwa ngoma yako kama ndovu, yasikiza mbele.
Sikusikia mbele, naangalia mbele zaidi na concentrate.
Oh, concentration. Oh. Mimi nilikuwa natafuta usafiri ndugu yangu na mzigo wangu nataka mpelekee sokoni. Juzi nilikuwa na ngoma, sasa leo nashangaa sikuoni nayo.
Usafiri kazi yangu, lakini leo nimeamua kuacha.
Unaona? Kwa sababu gani?
Nipumzishe mwili.
Wewe sasa ndio watu ambao watakikana katika nchi. Kukapatikana watu sita kama wewe, sidhani kama nchi itakuwa na hospitali zafungwa zote. Kwa sababu watu mnajua afya zenu, watu mnajua kuishi na maisha yenu, si watu mnajiishia tu hivi hivi. Unapumzika, ula matunda, ishi vizuri, punguza umbea, ndio unaishi salama.
Oh, asante.
Sasa haya ndugu yangu yanauzwa kwa bei nafuu kwa sababu gani? Haya ni origi. Haya ni manembe ya kutoka ng'ambo.
Adamu, nataka kuniuzia maembe huku kwetu na maembe ni maembe.
La, la, la. Watu wengi tumeshindana nao. Kuna mzungu pale na muhindi walikuwa washindana, nikapatia moja la sample. Wamechukua mzigo wangu wote, ninabakisha wote wameuchukua walipogundua kuwa ni kitu genuine.
Adamu. Sasa haya ni maembe tu kama kawaida haya.
Kwa wewe, hiyo kwa wewe.
Haya matunda nishapeleka nyumbani, matunda hata ni mengi.
Ongeza na tomoko hivi. Na kuongeza hilo na kuongeza.
Nakwambia hivi Adamu, hakuna wagonjwa visukari huku.
Tomoko la fukuza wanga. Kwa maana ndugu yangu, kuna vitu vingine hamwezi someshwa shule. Shule kuna vitu vingine walimu wanabana ini. Hizi ndo wanga proof. With restrictions ndio hiyo. Ile ambayo tumeweka kwenye kompyuta zile Windows ndio hii ndio hii.
Amana mimi nilikuwa nampa pole tu.
Ati nampa pole. Kama ungekuwa kweli na haja kumpa pole, ungempa kakake Sande na sio Tatu.
Unafanya nini hapa njiani? Halafu wewe Amani, ni mara ngapi mimi nimekukanya kuhusu Kesi? Kwa nini hutaki kunisikia wewe?
Baba, huyu Kesi ndio chaguo langu mimi, na nina imani wewe wajua kwamba mimi nampenda sana Kesi. Mbona lakini hupendi kunielewa babangu? Na kama wakaidi mimi kutokuwa na Kesi, afadhali nijitoe duniani baba.
Amana. Amana mwanangu.
Amana.
Halafu wewe Kesi wewe, nimekuonya mara nyingi kuhusu mtoto wangu. Sasa sikiliza, endapo kutatokea shida yoyote ya ule mtoto wangu kuhusu maisha yake, kitu chochote cha maajabu kikitokea, na mimi nitakuja kufanya kitu kama hicho hicho.